Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono.
Hii simu lete.
We.
Mshenzi mkubwa.
Kumbe unijui vizuri eh? Naomba simu yangu.
Kwa hiyo ulikuwa umekaa hapo, umeshuka. Sasa nakuuliza we kunguni, unataka vita na mimi?
Yaani wewe simu kubwa umechukua na hiyo ndio unakuchukua. Hiyo gharama unaijua wewe simu ndogo? Hmm? Naomba simu yangu.
Sina maneno mengi, ila tu hii utaisikia kwenye bomba. Yaani sio unifosi, nitakupa mimi kwa wakati wangu ninaopenda au ndio uipoteze kabisa.
Nakwambiaje utaitoa? Nakwambiaje moto umeuwasha. Wewe nenda, lakini simu yangu utaileta. Wewe mwanaume kumbe hujielewi eh? Nakwambiaje nenda utarudi na hiyo simu utanipatia muone vile. Bichwa lile. Yaani kumbe mwanaume hanijui huyu. Leo ata Mungu wangu. Huyu nitamuonyesha. Subiri.
Taratibu bwana.
Na mama amenichaniza mno. Wewe kucha nakuwa mpaka hivi.
Sasa si ndio kunikata? Si ndio faida ya kuzaa, tatizo lako uko bize.
Hata kama lakini sio ujiachanize namna hii. Kaa sio mtoto wa mjini.
Sio mtu wa mjini nini? Wewe si ndio unatakiwa unisafishe, si ndio la kuzaa?
Mama.
Vipi? Umeniita mama useme kitu gani?
Unajua mama, mimi bado kuna kitu najiuliza.
Kitu gani?
Wewe mwanaume ameonyesha nia ya kuja kuoa. Na kama unavyoona tayari ameshatoa barua na wajomba wote wanafahamu hilo.
Sawa.
Kitu nachojiuliza mimi mama, huyo mwanaume mimi nitaenda kuishi naye vipi?
Yaani ushaanza kunitibua hapa. Wewe hujui maana ya kuishi mwanaume vipi? Mwanaume si unaishi tu, unapika, unapakua na vitu vingine. Wewe unataka ukaishi naye mwanaume, wewe ukaishi naye vipi? Mimi ninachoangalia mimi hapa, ailete hiyo hela kama alivyosema mwezi unaokuja. Ailete 700,000 tuangalie hapa, maana kila kitu kashatoa, bado hiyo mahali. Ailete hiyo 700,000 yetu, mimi nikamalizie kijumba changu kule juu. Usinitanie.
Wewe vipi? Mbona tuna mchana mchana?
Kwani kuna tatizo? Mimi nimekushtua ili nijue kwamba msosi vipi?
Msosi umefanya? Vitu kwani kuna tatizo? Mimi kwa mtu tu msosi. Kwa msosi gani?
Mimi si nimeacha hela hapa asubuhi jamani.
Mama unaongea hivyo lakini wewe hujui.
Sijui nini? Si ndio chocho ulichosema kitu gani tena?
Mwanaume mwenyewe mama ana hiki.
Iko kinini? Si kidole hicho, iko nini?
Mama cha mwisho.
Kidole hicho cha mwisho kimekatika.
Mwanaume mwenyewe mama anakibamia.
Anakibamia. Anakibamia. Sasa mwanangu, kama mwanaume anakibamia, sasa inahusiana nini wewe na kibamia chake? Wewe cha msingi, yani wewe cha kufanya unampeti peti kila kitu unafanya mwanangu, mambo mengine unaenda kufanya nje. Sio mpaka yani mpaka umlizishe, ushamlizisha tayari wewe unaenda kulizishwa mbele nje. Sisi tunakuozesha kwa sababu nataka hela mwanangu, tukamalizie kile kibanda. Wewe cha kufanya unaenda kuishi naye kama mume na yani kama vile vile unaishi naye, unampenda nini, unamaliza shida zako, unatoka zako nje, unaenda kumalizia shida zako nje. Hata ajui mtu. Unarudi zako nyumbani. Ah, nini tena? Sasa kibamia si cha kwake.
Mama unanishauri kabisa mwanao nitoke nje.
Sasa haya niambie wewe unataka kufanya nini?
Ila ufikirie kama hivyo unavyonishauri mama.
Niwe natoka nje. Siku akija kunifumania nikifa mimi mtoto wako.
Hilo mwanangu hapa umeongea. Hilo la maana. Lakini mwanangu mimi hata sichoki. Mimi cha msingi mwanzo naangalia hela. Sasa wewe mwanangu kama unataka hela mimi nikose, mimi mwanzo na shetani sitaki kukosa hela. Na kujua ushaanza madogo madogo hapa. Angalau hilo umeliongea ni la maana, lakini mwenzako nataka pesa. Sijui umenielewa? Hebu nenda kanipikie chakula, naona kama unaletea mzaa.
Tipo, mimi nakuamsha, si nini, msosi, si nimeacha ila asubuhi. Hiyo lako najipika.
Nakuza inajipika. Kwa hiyo mimi unaniwa zumbukuku sana eh. Unaondoka zako, unataka buku mbili pale mezani, unatoka zako, unajua tu ile jinga litapika tu. Baba, leo sina muda wa kupika kabisa. Sasa kama una njaa sana, toa hizo miguu zako, nenda ndani, kachukue 2000 yako, nenda sokoni. Leo sina muda wa kupika kabisa, yani leo. Oh.
Hivyo mwanamke boboza au hivi au maneno ni wewe kweli unaoniambia au umechanganyikiwa? Yaani mimi narudi mumeo, unaanza kunivamia na maneno kama uko juu juu kama moto wa kifuu. Hivi nyumbani kwenu wewe umezaliwa au umeanguka kwenye mti wewe?
Kwani unanionaje? Tuko wawili hapa au? Baba, leo sina muda ya kupika kabisa. Tena kwa taarifa yako. Nishashiba mimi. Nishakula zangu viazi, sina muda wa kula mimi mboga mboga yako. Kwa hiyo nyenyuka hapa kama una njaa sana, kachukue hela yako ndani. Uende kanunue mboga uje upike. Kwa sababu mikono yangu ndio hii hapa ni ya kwangu, lakini leo sina, yani sijisi kabisa kupika.
Yaani wewe mwanamke wewe, siku moja nikukamate kwa mwele lako hilo nikufinyange. Yaani mimi ni wakunijibu hivyo kweli? Mimi na nyumba yangu utaniambia tu kwamba hiyo jeuri anakupa nani? Yaani
We. Eti wewe kufinyaga finyaga muone vile. Tena unanichibua, ungekuwa unajua, hebu kwenda katika 2000 yako uende ukale kumuone. Minywele ile kaa chizi.
Kwa hiyo hutaki tena ukatafute.
Sitaki, kanipikie chakula. Unataka kunitoa nani? Mimi mwenzako na shida ya hela, wewe kazi na nenda kanipikie bwana wai. Mwanangu, uliongea.
Haya.
Haya, eti kibamia. Umenichekesha leo. Hii mitoto mingine hii ya sasa hivi. Mimi ninachotaka sasa hivi yani nataka hela analetea upumbavu wa akili. Mimi mwenzia sasa hivi yani nataka punda afe mzigo wangu ufike. Yeye analetea upumbavu wa akili. Shenzi nini wewe mtoto? Acha nione na kibamia chake kisio na kibamia, mimi ninachotaka hela. Asinichanganye akili.
Shikamoo fundi. Kwa za kazi.
Nzuri tu janja.
Samahani. Nilikuwa naomba unisaidie kazi.
Kazi unaidi ya ufundi?
Ya, idea fundi ninayo.
Sawa, kazi hapa umepata.
Ndio.
Ila anatakiwa hao watu wafanye joint ama mmoja tujue kama uko serious kwenye ufundi.
Ah, haina shida, naweza kanipa.
Unaweza kuanza hiyo na hiyo hapo.
Hai.
Mke wangu, mimi nafahamu kwamba nimekufanyia mambo mengi, yani mauzi ya kila aina. Haikustahili kabisa nimfanyie mwanamke wangu ambaye wa kumuoa mimi mwenyewe. Ila nafahamu mimi ni binadamu. Lakini yote kwa yote naomba unisamehe.
Mimi.
Unasemaje?
Mbona siku hizi umebadilika sana ndugu yangu? Kwa sababu hata nikikupigia simu haupokei, SMS unijibu. Mageti ndio hivyo, hatotokei.
Ah, unashangaza. Hivi unadhani kwako mimi nitafuata nini? Je, nitafuata kula, kulala au pesa?
Kula, kulala. Naomba wewe mwenyewe kama kuenjoy na hivyo.
Sikiza nikwambie. Kulala kwetu kitanda kipo. Kama kula ndo usiseme, na pesa ni vitu vya zaidi, yani ni nyingi kuliko hata. Sasa je, mimi nafuata nini kwako? Yaani nikikuangalia, nikikufananisha tu hata na mume wangu niliachana naye. At least yeye alikuwa akiniridhisha. Sema tu kuna mambo yalitokea. Sasa mimi kwako nakuja kuenjoy nini? Kama mapenzi tu huyawezi. Kwako nitakuja kuenjoy kitu gani? Yaani ni sawa sawa nikija kwako unanipa kashombo tu.
Ngono nacho inanichanganya kichwa, kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa, kisasi cha ngono, watu kulipiziana, kisasi cha ngono, mke na mume ni vituko, kisasi cha ngono, mwenye mume na mchepuko na wanashare mastori na namba napeana, akitoka unikoli. Mwenye mke hana maana, anaonekana mdoli. Watu wanakula nyama, yeye ndizi za mtoli. Uchonganishi na uongo ni kisasi cha ngono, mapenzi ya mchongo ni kisasi cha ngono. Oh, kisasi cha ngono.